Kijito cha
Utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
ni
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
sadaka yako mpe mtu akushikie. Amen. Mungu wa mbinguni,
Mukama w'omu ggulu,
Mungu wa kweli unayeishi,
God of truth who lives.
uliyemuumba Godlove mtoka mbali, aliyekubali kukutumikia,
As we consecrated, the man of God was accepted,
umenipa nafasi nikiwa nabii wako
and he has given me time, power to be his prophet,
ili nimtie mafuta mtu huyu,
so that I can anoint him, so he can call things and raise things
ili aende akatishe vitu na kuvinua vitu na kufanya waliokufa wafufuke,
and to make the dead come to life,
kuwafanya walio na magonjwa wapone,
those who are sick to be healed,
waliopoza wapozwe mapoza yao,
who are paralyzed to be healed,
ili kulihubiri neno lako,
to preach your word,
kuwakomboa watu waliofungwa
to redeem those who have been bound,
na kuwatoa watu waliowekwa mashimoni,
and those who have been buried in the place, and those who have been captive,
na kuwaondoa walio katika mateka, na kuwatoa walionaswa kwenye shimo na waliowekwa kwenye nyavu,
and those who have been captured, who have been taken in the wheels,
na kulifanya neno lako kuimarika,
and to make your word be established,
na kuifanya walio wagumu wa mioyo wapate kuokoka.
and those who are hardened of heart to be.
Haya mafuta yako tayari kwa ajili ya kumfanya mtu huyu atoke na nguvu yako, akafanye kazi hii yote.
This anointing is ready to make this man to come out with relation to do your work.
Na Roho Mtakatifu ukamjilie kwa nguvu, ukamfanye mtu huyu aende kufanya kazi, na mahali atakaposimama asiwekwa kusimama juu yake, asiwekwa kusimama kupambana naye.
Holy Spirit, come in power. Make him to go and work. And wherever he stands, no one will stand against him. No one will fight against him.
Atakaponyosha kidole chake na kutamka neno, kila nguvu ya mahali pale ikasambaratike.
When he lifts his hand, every power will be destroyed.
Akafanya kazi kwa ukubwa bila kuogopa kitu chochote, akapanuke na kuenea kila mahali atakaposimama pakamuitikie, kila mahali atakapokanyaga pakafanikiwe.
May the Lord enlarge. May you work without fearing any person. May you enlarge and exalt wherever you stand. Work, let people accept you. Wherever you stand, let there be success.
Asitembee katika kusumbuka, akatembee katika wepesi.
You will not walk in trouble. You will walk in liberty.
Na siku ya leo ni siku yake.
And today is your day.
Namdhihirisha kwako kwa kujiweka wakfu, ili nimweke wakfu mtumishi wako katika jina la Yesu.
May you confirm him as that we are consecrating him in the mighty name of Jesus.
Na kwa mafuta ya kinabii
And because of this anointing of a prophet, let it be upon him.
yakawe juu yake, akatabiri,
Let him prophesy.
akafichue mpaka yaliyofichika sirini,
Let him disclose which has been in secret.
akanene hata ya sirini,
Let him speak which has been in secret.
akatatue matatizo ya watu, akafunue yaliyojifunika,
Let him solve problems, and may he conceal.
akatembee kama mtume,
May he walk as an apostle.
ikafanyike kazi kwa mafuta haya.
Let the work be done because of the anointing which is being poured on him.
Napomimina juu yake, nguvu iambatane naye kwa jina la Yesu.
May the power of God abide with you in the mighty name of Jesus. Yes.
Hiyo mafuta yamemiminika yasiyokuwa na hesabu.
As this
Ndivyo Bwana akakutumie kwa wingi huo.
ng'amafuta gayiise mu bungi bwabwe, leka ne Katonda akukozese bw'atyo.
Imekwisha kuwa.
It is done.
Sadaka yako ni kwa ajili ya nini?
Naam,
Sadaka yako kwa ajili ya nini?
ni sadaka kwa sababu ya hili tukio.
Kwa ajili ya hili tukio.
Amen.
Umelitolea na sadaka.
Ndio.
Kuna mtu alikwambia ukatoe sadaka?
Hakuna mtu aliyeniambia, ila namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu wa kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ninaziona nguvu za Mungu.
Naziona nguvu.
Ndio.
Naziona nguvu.
Naziona nguvu nyingi za Mungu, namshukuru sana Mungu. Naamini maisha yangu yanaenda kubadilika na huduma yangu inaenda kuwa kubwa.
Yakawe kama ulivyosema. Yatimie kama ulivyosema.
Kibe nga bw'oyogedde
Hii sadaka
era bituukirire.
kuanzia leo imebadilisha maisha yako.
Kuva olwaleero ekiweebwayo kino kikyusiza obulamu.